Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mahakama ya rufaa imetangaza kuendelea kusikiliza kesi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu siku ya tarehe 11 Juni mwaka 2026. Mahakama ya rufaa itasikiliza maombi ya mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu siku ya Alhamisi ya tarehe 11 Juni 2026. Ikumbukwe haya ni yale maombi ya jamhuri ambayo waliyapeleka baada ya Mahakama Kuu kukubali pingamizi la Mheshimiwa Lissu dhidi ya maombi ya serikali taka kuongeza maelezo ya nyongeza ya ushahidi. Jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa wamepangwa ambao ni Mheshimiwa Mwarija, Mheshimiwa Jaji Muruke na Mheshimiwa Jaji Hamisi. Hii ni Maguisra TV, hakikisha umebonyeza neno subscribe, umelike na kucomment. Nikupeleke kwa haraka haraka kwenye uwanja wa comment na comment ni kama ifuatavyo. Huyu anaitwa Ludovic Makule anasema kesi tunajua ilishaisha, mwachieni Lissu. Mwingine anaitwa Kidingo Zemantis anasema serikali imeloa juu ya hii kesi, watatapatapa. Huyu anaitwa Ochu Kano anasema hakuna kesi, acheni ubabaifu. Na mwingine anaitwa Yalson Peter anasema wanatumia kila mbinu ili wapate pesa za misaada za mikopo, alafu wanakuja kununua magari ya bei mbaya, yani pesa hakuna zinachofanyia. Huyu anaitwa Robert Mwaigwisi anasema hiyo sio kesi, ni movie ya Isidingo. Na huyu anaitwa Daudi Mtala anasema ngoja tujitolee ili ushahidi ukae sawa. Mwingine anaitwa Simeon Oscar anasema Lissu wema utakuua. Mwingine anaitwa Francis Mugasa anasema nahisi tarehe 11 Juni Tundu Lissu anaenda kuachiliwa huru. Huyu mwingine anaitwa Mchungaji Katoki anasema mwachilieni Lissu maana mmekosa hoja kabisa, kuendelea kukaa naye ni kujitia aibu taifa. Huyu anaitwa Sultani Mbonde anasema Lissu hana kosa, kwanza hawezi kuwa mhaini, ila ukweli wake ndio watawala wanaochukia kweli kweli. Huyu anaitwa Jafet Maziku anasema kwamba mbona mbali sana. Anaitwa Bernard Kisusi anasema anaenda kuachiwa hiyo siku. Huyu mwingine anaitwa Kiimbi Mkalala anasema wanatema ndoano soon. Mwingine anaitwa Neema Crispin anasema kuna jipya zaidi ya wale wa kuangalia YouTube. Huyu mwingine anaitwa Sudi Moto anasema game over. Ramazani Kasanze anasema iendelee mpaka azeekee huko huko. Mwingine anaitwa Emmanuel Marco anasema kesi Lissu kesi ana sema haki tu inakosekana. Mwingine anaitwa Mtu Pole anasema kwani wakiifuta hii kesi watapata shida gani? Kesi haina maslahi yoyote kwa nchi zaidi ya kujiaibisha. Huyu anaitwa Victor Clemens anasema sisi tunajua hana haki huko wanakomhangaisha, ipo siku yatarudia wenyewe. Huu ni mwisho wa uwanja wa comment. Kisha bonyeza neno subscribe, like na kushare. Asante.